Nimeipata listi, niipitie tu kwa ufupi.
Mm.
Kuna Francesca Albanese yule Muitali
Hiyo ni waliokuwa natajwa tajwa.
ambao walikuwa nominated pia wako kwenye listi ya kuweza kushinda.
Mhm.
Huyu ni Muitalia ambaye alikuwa anafanya kazi UN na amefanya kazi kubwa sana West Bank na Gaza.
Mhm.
Kuna Warusi ambao sitawataja. Kuna Mpalestina ambaye ni Issa Amron ambaye alipambana. Kuna Mahrang Baloch ambaye ni nani huyu? Ni Mpakistan. Kuna Poland, kuna wengine. Kuna Pope Francis naye alikuwa nominated.
Mm.
Yani hapa anaonyesha kabisa Vatican, Pope Francis naye alikuwa nominated. Tunafahamu. Yani mimi bora hata wangempa Pope Francis kuliko hao walioshinda. Kuna watu wa muhimu ambao nawaangalia hapa. Ukiacha haya majina, alafu kuna nani, Hind Rajab kama namkumbuka, yule alipigwa risasi yule dada wa Kipalestina yule.
Mhm.
Alafu kuna mashirika sasa haya ambayo kuna moja ambayo inajulikana kama Children of Gaza, alafu kuna hili International Criminal Court na as an organization ilikuwa imechaguliwa, hawajapewa. Nation of South Africa ilikuwa pia imechaguliwa kutokana na harakati zao za kupeleka kesi mahakamani ya kimataifa na mataifa mengine kuja kujoin. Kwa hiyo kuja ukiangalia, alafu kuna Emergency Response Room ya Sudan. Tunafahamu kuna mgogoro, watu wanauawa. Kwa hiyo walikuwa wanapambana sana kuokoa maisha ya watu. Kwa hiyo kuja ukiangalia utakuja kugundua kwamba kuna watu wengine ambao pia walipambana sana na huenda wakawa ni wastahiki zaidi kuliko hawa waliopewa. Kupata updates zangu zingine ni follow Instagram DJSMA255 na ndo jina hilo hilo DJSMA255. Napatikana Twitter, napatikana TikTok na kwenye social media zote.
DJ Sma.